Za Mungu zitachelewa, lakini zitakujia. Biblia inasema zitakutafuta, alafu zitakuovertake. Ni muda tu, na Mungu ataruhusu, hataruhusu ufe mpaka uone wema wake katika nchi ya walio hai, katika jina la Yesu. Sema, nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Sema, sitakufa, nitaishi kutangaza wema wa Bwana katika jina la Yesu. Kwa pamoja tufungue Zaburi ya 92. Ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, ewe uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku, kwa chombo chenye nyuzi 10 na kwa kinanda na kwa mlio wa kinubi, kwa kuwa umenifurahisha. Kwa kazi yako nitashangilia, kwa ajili ya matendo ya mkono yako, e Bwana, jinsi yalivyo makuu matendo yako, mawazo yako ni mafumbo makubwa. Mtu mjinga ayatambui hayo, wala mpumbavu ayafahamu. Wasio haki wakichipua kama majani, na wote watendao maovu wakistawi, kwa kuwa ni kwa kusudi waangamizwe milele. Bali wewe Bwana u mtukufu hata milele. Maana hao adui zako, e Bwana, hao adui zako watapotea, na watendao maovu watatawanyika wote pia. Bali pembe yangu umeinua kama pembe ya nyati, nimepakwa mafuta mabichi. Kwa jicho langu nitaona, nitawatazama walioniotea. Sikio langu imesikia habari za maovu walionishambulia. Mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanon. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyumba za Mungu wetu. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi, watangaze kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu, ndani yake hamna udhalimu. Mambo manne. La kwanza, lazima utambue kabla ya yote katika maisha yetu haya ni lazima kumshukuru Mungu. Ni jambo jema kumshukuru Bwana. Kwa kama ni tendo jema la msingi sana ni kumshukuru Mungu unapoamka, unapokula, unapotembea, unapolala. Mshukuru Bwana. Mwimbie tu sifa. Ukiwa na muda, ukiona kuna wakati maisha yamekuchuka chana, soma Zaburi ya 90 mpaka 92. Narudia tena. Ukiona wakati mgumu sana kwenye maisha yako, soma kwa nguvu Zaburi ya 90 mpaka 92. Zimejaa ahadi na utukufu mkuu sana wa Mungu. Na unapoisoma unasikia kitu kipya kinaingia ndani yako. Jambo la pili, kwa nini Mungu anakuruhusu uishi? Ili utangaze fadhili zake, ili utangaze uaminifu wake. Kwa Mungu atakutendea mema. Biblia inasema hivi, Mungu hataacha kuwatendea mema wale wamchao. Anasema jambo lote lililo jema Mungu hatalizuia kwa wale wampendao. Jambo la tatu ni kwamba kuna maadui. Kila siku naongea kuhusu maadui na watu hawanielewi, lakini katika dunia tunaoishi, mpendwa katika Bwana, hakuna mtu ana maadui. Usiogope maadui, bali jikabidhi kwa Bwana ili apigane. Nilikwambia siku moja, fanya maadui zako kuwa maadui wa Mungu basi. Yaani hakikisha wale maadui wanaokuchukia ni kwa sababu ya Mungu wako basi. Hayo mengine mwachie, atamaliza. Jambo la mwisho, nisikilize kwa makini. Leo ni kijana wewe, wachee wengine ni wazee. Mungu anachosema, kwa sababu umeamua kumtumikia asubuhi hii na umefanya maisha yako kumtumikia Mungu asubuhi, anasema utastawi kama mtende wa Lebanon. Ngoja nikwambie, unapoangalia mchicha, wale wanaopanda mbegu au mboga, inapoanza kuota kijani kimoja unakata tamaa, hivi hapa patakuwa na kitu hapa. Lakini siku zinavyozidi kwenda unastawi, unastawi, unautia na mbolea. Mbolea ni neno la Mungu.
Unaitia na maji. Maji ni maombi. Maji ni maombi, mbolea ni neno la Mungu. Maji ni maombi, mbolea ni neno la Mungu. Mpaka siku moja unashangaa mchicha umekuwa mzuri, kwa sababu uliendelea kuvumilia. Mungu sio express machine. Mungu anahitaji uvumilivu ili uweze kwenda naye. Mwisho anasema faida ya kumtumikia Mungu ni moja, mpaka wakati wa uzeeni Mungu ataendelea kukufadhili. Wakati umechoka, Mungu ataendelea kukupa rehema kwa sababu umeamua kumtumikia yeye. Kwa nini anakupa rehema? Ili utangaze kwamba Mungu ni mwenye fadhili na kwake kuna nguvu za ajabu. Kwa sababu ya wale wao, naomba uchukue dakika chache, ongea na Mungu wako, mwambie nakushukuru. Ni jambo jema kushukuru. Mwambie ninaomba juu ya ahadi zako Bwana, nimeamua, nimekubali kukutumikia, nisaidie. Ibada hii ukapate kuibariki katika jina. Inua sauti yako tuongee na Mungu wako. Baba, tunakushukuru tena asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya wema wako na ulinzi wako. Asante kwa ajili ya baraka. Asante kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo. Asante kwa kibali katika ibada hii Bwana. Tunalibariki jina lako na kuliabudu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Baba, tunashukuru kwa sababu ya ahadi zako. Ninajua nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Na ndipo tumeiweka ibada hii mikononi mwako. Roho Mtakatifu kaitawale na kumiliki. Tamalaki Baba, tamalaki kuibudu kwetu, tamalaki neno lako katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Twasoma ni njema sana mbinguni kwa Bwana, twasoma dhambi hapana. Wimbo namba 104. Ni njema sana mbinguni kwa Bwana, twasoma dhambi hapana mbinguni kwa Bwana. Malaika wema wako vinanda vizuri viko na majumba tele yako mbinguni kwa Bwana. Siku zote.
Moyo wako uelewe sasa na uamue kulifanyia kazi. Somo linaitwa agano la mdomo, agano la mdomo au ulimi, agano au maagano ya ulimi. Mpendwa katika Bwana, mtumishi wa Mungu Yakobo aliuangalia ulimi akautafakari sana, na katika kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari ule wa 5 akaongea kitu ambacho kinaongea yote ambayo napenda kuiongea asubuhi ya leo. Anasema, nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi, huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwashwa moto na jehanamu. Maana kila aina ya mnyama na ndege na ya vitambaavyo na vitu vilivyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu. Bali ulimi hakuna, ulimi hakuna awezaye kuufuga. Ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa huyo tunamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanya kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Je, chemichemi katika jicho moja hutoa maji matamu na machungu? Na ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zeituni na mzabibu kuzaa tini? Kadhalika chemichemi haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu. Ulimi. Kama kuna kitu ambacho kimekuwa ni tatizo kwa Wakristo ni ulimi. Neno moja unaweza kumwambia mwanadamu mwenzako linaweza kumuua au kumjenga. Matamko madogo sana ya ulimi yanaweza kuua au kukorofisha watu. Ndugu wamegombana, na hususani ulimi unaongea wakati una hasira au una chuki. Nimekutana na watu watumishi wa Mungu wametoka kanisani, wamehubiriwa injili nzuri, wakitoka nje wanatukana na matusi. Ndio mtumishi wa Mungu Yakobo anasema, sasa huo ulimi, wewe ulikuwa unamuomba Mungu na ulimi, Baba, katika jina la Yesu, umetoka nje, ulimi huo huo unatukana matusi, ulimi huo unalaani, ulimi huo huo unasengenya mambo ambayo hauyajui wala hujaelewa. Sisi katika masuala ya kiutawala huwa tunasema unapoingia katika jengo hili, mfano umeingia humu ndani, sio lazima kupiga kelele kila kona, taa nawasha wapi? Tafuta switch ya taa, washa taa. Kila kitu katika maisha kuna sehemu ambayo ndio kuna jibu. Badala ya kunung'unika, kulalamika, kupiga kelele, ni vizuri sana kwenda kutafuta majibu, kwa sababu hakuna mtu aliyefanikiwa duniani kwa kulalamika, wala hakuna mtu aliyefanikiwa duniani kwa kunung'unika. Hajawahi kutokea amepata majibu. Ukisoma Biblia hii yote, Waisraeli hawakushindwa kufika Kanaani kwa sababu walikuwa wabaya, walipenda kulalamika, kunung'unika. Alafu unayemnung'unikia sasa hana majibu, anakwambia tu pole jamani, ah, kweli. Hata baada ya hapo anakusimanga, anakusema, hana majibu. Ni sawa sawa leo ukasema anaandika kwa ajili ya serikali imefanya nini, alafu ina majibu. Badala ya kwenda kuongea na yule ambaye unamnung'unikia, unaamua kulalamika, haisaidii. Mwisho wa siku unajitengenezea matatizo. Ulimi. Ndoa nyingi duniani zimeharibika kwa sababu ya ulimi. Baba anaweza kusema neno moja kwa mama, kwa mke wake, likajenga au likaharibu. Neno moja tu. Ulimi umeua familia. Ulimi umeharibu watoto. Mtoto anaweza kutukana tusi moja tu likamwharibia akili yake yote kutoka pale. Lakini mbaya zaidi ni ulimi ambao umetoka kwenye maombi, kwa sababu unaumba. Ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo katika kitabu cha Wathesalonike, ile sura ya Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11 na wa 12, anatuambia kitu cha msingi sana. Anasema tena mjitahidi kutulia. Mjitahidi kufanya nini? Kutulia. Msiwe na viwemwemwemwe, vimwemwemwe. Anasema na kutenda shughuli zenu. Once you are busy, ukishakuwa busy huwezi kuwa na midomo midomo. Una mambo yako unafanya, una kitu unakifanya, lakini unapokosa shughuli ya kufanya, ulimi unatanuka, unaongea mambo mabaya makubwa. Anasema na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe. Sikiza kwa makini. Lakini twawasihi ndugu, mzidi sana tena mjitahidi kutulia. Mwambie moyo wako, moyo wangu tulia, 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 tulia. Moyo unapiga kelele, moyo unatamani jambo fulani litokee, moyo unatamani kuua, lakini naomba jifunze kutuliza moyo wako. Anasema mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe. Anasema kama tulivyoagiza, ili mwenende kwa adabu mbele yao walio nje, wala msiwe na haja ya kitu chochote. Biblia inafundisha kuhusu kutulia. Kutulia maana yake kukaa kimya. Hujaumbwa na mdomo kwamba unatakiwa uwe unaongea kila saa. Alafu nisikize kwa makini. Utulivu pia, kutokuwa na maneno yanaongelewa sio dhambi. Katika maisha nimejifunza hata katika ndoa. Kuna wakati mnakaa na mke wako au mume wako, mmekaa kimya tu hata masaa 5, no problem, lakini mko pamoja. Sio dhambi kuwa na ukimya. Jitahidi kutulia, kwa sababu mdomo ukiongea unaumba, mdomo ukiongea unaharibu, mdomo ukiongea huwezi kufuta. Yaani neno ukishasema wewe mpumbavu, mjinga, huwezi kwenda kusema jamani, nimekosea, naomba nirudishe yale maneno. Umeshaharibu. Ukimsengenya mtu asubuhi au mchana au jioni, huwezi kugeuza tena. Jiepushe na mahali popote yanapokuwepo masengenyo. Masengenyo maana yake nini? Taarifa za mtu au watu ambao hazijathibitishwa. Watu wanaamua kumsema mtu fulani, wanamsema, utazana wanajua, hawajathibitisha. Ni dhambi, kwa sababu unabeba laana. Ndio maana nimekuambia kwa ulimi huu unaweza kujenga, unaweza kuharibu. Mtumishi wa Mungu Suleiman katika kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 21 akamaliza kabisa, akasema hivi, Mithali sura ya 8 mstari ule wa 21, Mithali 18 mstari wa 21. Sikiliza anachosema. Anasema Mithali 18:21, anasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Kumbe ulimi una matunda. Kwa jitahidi, kabla ya kuongea fikiri, kabla ya kutamka jambo fikiri, kwa sababu unaumba, unatengeneza maagano. Sijajua maneno mangapi umeongea, sijui tangu umeanza unakutana na watu wanaanza kumsema baba Mwamposa. Unajua Mwamposa, unajua Mwamposa, unajua amejenga nini, unajua anauza nini. Kwani wewe umeitwa na Mwamposa? Kwani wewe ulizaliwa naye? Yaani wewe kielele cha nini kinachokuhusu? Pa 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 pa. Why? Haikuongezei pesa, haikuongezei chakula, haikuongezei uhai, haikuongezei afya. Acha. Acha kusema mambo ambayo huyajui, utapona. Hivi hivi unatengeneza laana, unatengeneza mikataba. Hebu chukulia unamsema Mwamposa, hata yeye anaenda kanisani, baba yoyote ananisema vibaya, pigana naye. Alafu unategemea nini kitatokea? Ni kwamba unatengeneza msingi wa laana, utoki humo. Na kila siku utakuwa mtu wa kubangaiza tu, huwezi kutoka ukaenda mbele, kwa sababu Umejitengenezea kupitia ulimi wako, jambo ambalo alikupi shilingi hata 1000, alikupi hata mafuta ya taa, alikupi hata nyumba, jambo la kijinga tu. Kwa Biblia inakutaka ujifunze kukaa kimya, jifunze kutokuwa na maneno mengi, jifunze kuwa na utulivu wa moyo. Kabla ya kuongea chochote, tafakari: naenda kujenga, naenda kuharibu, naenda kuumba, naenda kubomoa. Ukiona ni la kubomoa, kaa kimya, kanywe maji, kachukue maji ya kunywa, kunywa, usiongee. Lakini maneno yako yote yajae munyu. Munyu manake yajae chumvi, yawe mama. Yaani mtu akikusikiliza asikie maneno ya heri. Katika moyo wangu nilisha hapa, sitakuja kumsema vibaya mtumishi yote, kwa sababu itaniletea matatizo. Wacha mimi hayanihusu, kwani nilimwajiri mimi? Mimi ndio nilimuita kwenye shamba. Anafanya sarakasi, anafanya mambo yake, hayanihusu. Nitamwombea. Kwa katika maisha yako jifunze sana kutomsengenya au kumsema mtu yoyote, kwa sababu juu yake umejitakia laana, umejiingiza kwenye magano. Utafutaje zile kauli? Waweza kuona unaongea chumbani uko peke yako na mtu mwingine, lakini naomba nikwambie, maneno hayafutiki. Maneno ni ya kudumu milele, na utashangaa mambo yamegoma. Utaombewa na maombi yote duniani, uko pale pale. Utashangaa unasali dua zote, uko pale pale. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amezuia, imepigwa jeki, hakuna kuondoka. Kwa hiyo inawezekana katika maisha yako kwa namna moja au nyingine umewasema wengine mabaya wakati huna uhakika, umeyasema mambo ambayo sio sahihi bila kuthibitisha. Leo una nafasi ya kuungama mbele za Bwana, ukaambia Mungu, toka nimezaliwa nimesema mengi, mengine mabaya, mengine mazuri, natubu, lakini nataka nianze upya. Jifunze kutulia, jifunze kukaa kimya na uongee pale ambapo inabidi tu kuongea. Yaani hata kama mdomo ulipii luku, lakini sio lazima uongee chochote. Sio lazima kila kinachokuja kichwani utaharibikiwa. Utaongea vitu ambavyo hukupaswa kuviongea, alafu huwezi kuvifuta. Lakini mtu yeyote ambaye unamwambia hujui pia analibebaje, mwisho wa siku anakudharau. Lakini baya zaidi, unakuwa umebeba laana, kwa sababu ukimsema mtu ambaye anakosa na ukamsema kwa mabaya, maana yake ni kwamba unamuua. Na kitabu cha Zaburi 35 nasema, Baba, wale wanaonisimangiza kwa mabaya, ninaomba waharibikiwe, watayarike, wapotee. Sasa maombi kama hayo ni laana tayari. Unachomokaje? Unahitaji msaada wa Mungu kwa ajili ya kukuponya. Biblia inasema mauti na uzima viko katika nguvu ya ulimi. Wale ambao wanajua kutumia ulimi wao vizuri watakula mema ya nchi. Nilikwenda sehemu moja wiki iliyopita, nikamkuta kijana mmoja anaomba msaada barabarani. Nikamwambia, unahitaji msaada wa nini ili uweze kutoka? Sitaki nikuone unaomba barabarani, sitaki nikuone. Nikamwambia, no, wewe una miguu miwili na mikono miwili, sitaki nikuone. Amenipe chochote tu. Mdomo wake, mdomo. Kwa nini uongee? Kama mtu ameamua kusaidia, si ukae kimya, afanye anataka kufanya. Unapoanza kujieleza eleza unaliharibu. Yaani ukiulizwa swali fulani sio lazima ujibu. Mengine unakaa, wanasema unakula kobisi, unatulia, alafu naambia Mungu nisaidie nisikosee kujibu. Kwa kijana anajizungusha tu maneno haya, unajua baba yangu alikufa. Mimi sijakuuliza swali lolote hilo, ya nini maelezo mengi? Ngoja nikwambie kitu. Unapomwelezea mtu mambo yako sana, haimsaidii sana sana, unaliharibu. Kamwelezee Mungu mambo yako, alafu uweze kupona ili waponye na wengine. Mungu atusaidie tusiingie mikataba ya uharibifu kutumia midomo yetu.
Midomo yetu ikaongee mambo ya maana, kwa sababu kwa mdomo au ulimi unaweza kuimarishwa ukainuka, kwa ulimi unaweza kushushwa kuangamia. Maana yake nguvu ya uzima au mauti kwenye maisha haya inatokana na ulimi. Kwa kuwa makini, ukawe na hekima ya namna ya kutumia ulimi, na Mungu atakusaidia. Tusimame.
Moyo wangu, sifa mpe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Yesu.
Amen. Naomba kabla sijaenda kwenye maombi, kabla tujaenda kwenye maombi, kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14 15 nasema Yesu Kristo alifuta hati ya mashtaka.
Moyo wangu, moyo.
Usikae na hukumu asubuhi ya leo, pata nafasi ya kutubu. Mwambie Baba, naomba ulimi wangu niutumie vizuri. Naomba kuanza upya katika jina la Yesu. Lakini Wagalatia 3:13 ambao tunasoma mara kwa mara, Wagalatia 3:13 anasema Kristo alichukua laana kwa ajili yetu. Ashukuriwe Mungu kwa sababu kuna damu ya Yesu ambayo inaweza kusafisha na mateso na magonjwa na matatizo aina zote. Asubuhi ya leo amua kuweka sawa. Maadamu unaishi unaweza kurekebisha. Maadamu unaishi waweza kuweka sawa, na Mungu atakusaidia. Sema: Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru asubuhi ya leo. Asante kwa neno lako ambao ni upanga ukatao kuwili. Baba, kwa unyenyekevu mwingi ninatubu dhambi zangu ambazo nimezitenda kupitia ulimi wangu. Baba, nimewasema watumishi, nimesema wenzangu, nimeongea yasiyonipasa. Leo kwa unyenyekevu mwingi, e Bwana, naomba unisamehe. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya dhambi, aina yoyote ya laana, aina yoyote ya maagano ambayo nimeingia kupitia ulimi wangu kwa kujua au kutokujua, kwa damu ya Yesu ninafuta maagano yale, ninafuta maagano yale, ninafuta maagano. Baba, naomba maneno yoyote ambayo nimeyasema nikijilaani mwenyewe, nikisema mimi sifai, nikisema sitaenda mbali, Baba, leo ninaomba msamaha. Mimi ninafaa, mimi ni mtoto wa Mungu, mimi ninaenda mbele, mimi ninaenda mbali, kwa maana uko pamoja nami katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, aina yoyote ya nguvu za giza ambazo zimetumwa kwangu kwa sababu ya maneno niliongea, kwa sababu ya ulimi niliongea, ninaomba leo, e Bwana, hizo nguvu, ishiwa nguvu, rudi kwa aliyekutuma, toka kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, naomba laana yoyote inayofanya kazi katika eneo lolote la maisha yangu kwa sababu ya maneno ambayo nimeyasema, ninaomba Bwana, kwa damu ya Yesu, futa laana hiyo, futa laana hiyo, futa laana hiyo, futa laana hiyo katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kwa unyenyekevu mwingi naomba kwa damu ya Yesu, kila alama ambayo iko kwenye paji la uso wangu kwa sababu ya kuwasema watu vibaya, kwa sababu ya masengenyo, leo kwa jina la Yesu ninafuta laana hiyo, ninafuta alama hiyo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya mti ambao kuupanda wewe katika maisha yangu, ambao umeniletea laana kupitia ulimi, kupitia midomo yangu, leo kwa damu ya Yesu, Baba, ninaomba laana hiyo ipate kuishiwa nguvu, toka kwa jina la Yesu. Agano lolote baya ambao nimeingia na linaathiri wokovu wangu na njia yangu kwa Bwana, leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninafuta agano hilo. Baba, ninaomba nikinyosha mikono juu, e Bwana, naomba rehema, nahitaji kuanza upya.
Kuanzia leo Baba, ninakiri nitautumia ulimi wangu yale yanipasayo kufanya. Sitawasema watu, sitaongea maneno ya uongo, nitaisema kweli yako, nitakutumikia wewe kwa unyenyekevu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe unajua maisha yako yakoje. Ongea na Mungu wako, ongea na baba yako, ongea na baba yako asubuhi ya leo, mwambie Baba, ninaomba rehema, naomba ushike ulimi wangu, nisaidie nitembee katika njia zako. Ikaraboshe koriandarabasi ekerebashidorubosa koriandarabasi rigabakariandarabasi robosa renge bakazindo robosha koriandarabosa ikarobo sekomarienterebasha. Baba, kwa jina la Yesu naomba rehema kwa ajili ya kanisa. Maneno yoyote ambayo watu wamesema ambayo sio sahihi, ninaomba rehema Bwana, usiwapige kwa laana, bali ukarehemu kila mtu, ukarehemu yoyote anayekuja kwako kuomba rehema Bwana, ukalisamehe kanisa na kusanyiko. Yale ambayo ni mema umekusudia Baba, ninaomba ukayatimilize kwa damu ya Yesu. Ninaomba ukayatimilize kwa damu ya Yesu. Baba, naomba kuanzia leo Roho Mtakatifu akaongoze vinywa vyetu, akaongoze maneno yetu. Naomba kupitia ibada hii ikatokee roho ya ukumbusho kwa jambo lolote, ili kulifanya vema kwa namna ambayo umeikusudia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Naomba uombee kanisa, ombea pia nchi ya Tanzania amani. Inua sauti yako kuinua washirika. Baba, kwa jina la Yesu tunainua washirika wote wa mahali hapa, wale wote ambao uliwaita wakaja kwa ajili ya ibada, tunaomba uwabariki kokote waliko Bwana, tunaomba uwafanikishe Baba, ukalinue kanisa lenye nguvu, kanisa lenye uweza, kanisa lenye mamlaka. Tunaomba rehema kwa ajili Baba ya vijana, watoto wa kike na wa kiume, ukapate kuleta neema ya tofauti Bwana. Roho ya masengenyo, roho ya maneno, roho ya uharibifu tunaomba iondoke katika kanisa. Ukajenge kanisa lenye watu ambao wana utulivu, kanisa lenye watu ambao Baba wanajielewa, kanisa lenye watu ambao Baba wameamua kwenda mbele, katika jina la Yesu. Ninaomba ubariki kanisa lako Baba, ukaibariki kazi yako mahali hapa. Yesu Kristo pekee ukaonekane, na neema yako ipitao akili za wanadamu Bwana ikaweze kuwa pamoja nasi mahali hapa, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo la hai. Baba, tunaliombea taifa la Tanzania, tunaomba amani. E Bwana, ukaachilie amani kwenye taifa la Tanzania. Baba, ukaachilie amani kwenye taifa la Tanzania. Baba, ukaachilie amani kwenye taifa la Tanzania, katika jina la Yesu. Tunaomba msaada wa kimungu Bwana. Roho yoyote iliyokusudia mauti kwa ajili ya kumwaga damu tunaifuta katika ulimwengu wa roho. Baba, ukatupe neema wakati wa uchaguzi, tukavuke salama, isiwepo damu hata moja ambayo adui alikuwa anaitaka ikaweze kuharibia, katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, tunakushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe wote sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali tuepushe na ule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, utukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba, shirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe na sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni apate kuwabariki katika jina la Yesu. Mkawe na siku njema yenye baraka na amani ya Mungu.
Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.